Swahili Spotlight. Aachwi mtu hapa.
Saranga kwa Tembo Kimara. Nimemfuata msanii mkubwa sana wa Singeli Tanzania, anaenda kama Jeusi. Nitapiga naye story mbili tatu, lakini pia tutazunguka kwa washikaji ambao wanahusika na huu mtaa, wanamfahamu vipi Jeusi, anaishi nao vipi, anaishi vipi na jamii. Inakuwaje mzazi?
Bwana, kama kawaida.
Kama kawa unaishi mbali sana, kwa nini huku?
Nimeamua tu kuja kujikita huku, unajua.
Unauishi Uswahili, wasanii wengi wameishi kwenye mazingira ambayo ukipita mtaani kama hivi unakutana na lami kubwa sana, lakini wewe umeamua kuchagua kuishi madimbwini. Hii inaendaje?
Mimi mtoto wa Kiswahili mzee, mimi so mzungu, so nane, so ndo maisha yangu ambayo nimekulia na ndo maisha yangu ambayo napenda kuishi, unajua. Ngoja kujipigilia huku nipo Saranga Kimara, so unajua zile bwana, nimetoka mazingira mtaani kidogo kutengeneza brand namna gani vipi. Mimi nipo huku nimejichimbia, nikitoka nafanya kazi zangu town nini hivi na hivi, so unajua nikirudi kama kawaida mtu anajua mimi ninapoishi hivyo bwana, si unajua.
Jamii unaishi nayo vipi?
Naishi nao vizuri sana, wewe unajua. Yaani mji wote wa yani Saranga wote mimi, yani Saranga wote yangu Kimara, si wapi Mbezi kote kwangu.
Unaweza ukawa unanidanganya mimi. Sasa nachotaka tukifanye sasa hivi tusogee kwa wanajamii, watu ambao unahusika nao kwa asilimia 100.
Ah.
Hela zetu sisi ndo zipo huku.
Sasa.
Tukazungumze kidogo na blaza muuza chips pale, athibitishe kwamba kweli Jeusi ni mtu.
Kabisa.
Tusogee hapa.
Ndio tunaenda. Yes.
Nimefika bandani. Hapa ndo zinapatikana chips. Jeusi huenda ndo aga anapataga vitu vyake hapa na nini, si ndio? Inakuwaje mzazi?
Kawaida.
Fresh.
Nyama niambie.
Chips bei gani kwa?
Hapo kuna chips kavu 1500, chips 2500.
Madude dude haya mkango.
Kuna kuku nusu 4500, paja 2000, kidali 2500.
Big time sana. Unamfahamu vipi Jeusi?
Jeusi ni mwanangu sana hapa, anakuja kuniingisha mara kibao, anakuja hapa anachukua kuku nusu, chips yai. Nishamzoea hapa ndo
Hapa ndo Jeusi ananenepea.
uhakika mwanangu.
Vitu vinakuwa fresh kabisa.
Fresh uhakika.
Namna gani ambavyo anaishi na jamii Jeusi?
Jeusi ni mtu ambaye yani anaaminika kwa kila mtu, anaweza kuishi naye kwa vyovyote vile anavyotaka yeye. Kutokana ni mwanangu sana mtaani hapa ndo mtaani kwake anajulikana nini kiofa tuseme kama hivyo.
Kaniambia kuna time waga anakuja kukopa hapa na unamkopesha.
Uhakika anakuja mara kibao, sio mara ya kwanza wala mara ya pili.
Sasa kwamba anamaliza mtaji mtaa ukawa ni mara kibao.
Hamna, anarudisha. Akikopa akija ananipa hela kama hivyo.
Anachukuaga muda gani kurudisha madeni ya watu? Yaani akikopa leo anachukua muda gani kurudisha pesa zetu?
Kama amechukua leo, kesho jioni akishatoka na nili zako huko kazini, akija hapo hakika ananizingatia.
Okay, basi haina noma mshikaji wangu. Nilikuwa nataka nijue tu kama Jeusi kweli. Kwa sababu kana bwana mimi watu naishi nao fresh, yani hauwezi kuambia kitu kuhusu mimi. Sasa nikataka nije nione kama kweli Jeusi watu ni wake kweli.
Hakika mwanangu.
Haina noma mzee wangu. Endelea kupika pika machips nini. Nikimaliza interview nitakuja kupata kitu. Wewe niandalie vitu fulani.
Usiwaze mwanangu.
Haina noma mzee wangu. Poa poa. Bana Jeusi, kumbe hapa ndo tunakujaga kupata mazingira.
Ya kabisa mwanangu, nashukuru sana.
Ni kitu gani unapendelea sana nini?
Bwana
Kavu, kuku.
mimi mtu wa chips kavu na kuku. Yaani kuku nusu kidali.
Kwa nini sio yai? Kwa sababu huo mwili
Mayai sipendi sana, mayai sipendi sana. Mayai nimesema namna gani kidogo, namna gani vipi. Mimi napenda sana kuku na viazi vikavu. Mbona anajua nikijaga hapo.
Jeusi, mwili wako ni mtu ambaye unaonekana una mwili mdogo sana.
Ya. Kama kabisa.
Ile energy ya kwenye stage, ile energy ya kwenye stage waga inatokea wapi?
Ya. Ya. Asi kipaji tu mzee dogo, unajua sisi mwanangu bwana, ni mtu anaweza akakuangalia kiumbe ni mdogo sana au ufanani na sauti yako, lakini Mungu mwenyewe huwezi jua, unajua mazi ya kutafuta ugali.
Mwili mikubwa ndo inasemekana kwamba stejini wanakuwaga ni hatari sana, masaa 10.
Au hujasikia ile mtoto mdogo Presida. Yaani si unajua unaweza ukawa na mwili mdogo lakini unafanya mambo makubwa. Ndio kama mimi nilivyo na mwili mdogo, sio bonge sio nini, lakini nafanya vitu vikubwa. Hata mtu ambaye kumwambia bana ujeusi anakataa, "Ah bwana sio." Lakini paka niimbe ndio mtu anajua, ah kweli bwana ndio yeye. Kwamba wanifahamu sasa wengine tukienda hapa wapi kwa mbali mbali mtu hata aje kuona hata katika kideo. Hii huko ndio huyu, akikuona nini tofauti kabisa na vile ambavyo vitu ambavyo anavisikia. Mimi naamini ni kipaji Mwenyezi Mungu ambacho kanipa, si unajua.
Vyakula gani ambavyo unaepuka sana kuvitumia ili kuhifadhi sauti na energy
Hai bwana mzee, mimi sidhani kama kuna chakula chochote ambacho kinanizuia labda eti nisifanye mambo yangu ya kuimba. Mimi ni kila kitu nakula na nafanya mambo yangu yote.
kwenye masuala? Kwa sababu kuna mshikaji aliniambia wewe wasanii wa Singeli wanapiga mitungi asikwambie mtu.
Hamna baadhi tu. Sisi sote tunapiga mitungi, tunaonja onja tupate vibe tu.
Au mitungi pia inasababisha punch na vitu kama hivyo.
Vibe labda vibe na nini, tunajua ba. Vibe, unapata vibe, unapata muhemko, unapata kuwa kuchangamka, unajua yani sio unakula kiulevi, unaonja kidogo upate steam
Kwa dakika za mwisho kumbe hivi vitu vinasaidia.
kwa namna moja au nyingine, lakini hivyo yani kwa namna moja au nyingine, lakini kama unavyojua
Kwa ili ukazungumze na ule umati wanangu mikono juu, lazima kidogo
sasa ndugu yangu unakutana na watu pale 1000 watu 150 pale ndugu yangu wako kila kidogo umechangamka afya yangu. Sasa usiimbe kabisa kwa hivyo ukiangalia umati. Kwa hapo confidence sasa umepatia mwanangu.
confidence
Confidence kidogo inaweza isipatikana, lakini ukishakula kidogo chombo kidogo pap ukionja unakuwa unapata confidence na mazingira yote, si unajua.
tunainunua siku hizi. Deusi kathibitisha hichi.
Na hii hapa ndio sehemu yangu ambayo nakuja kununua matembele hapa. Mimi nakula sana matembele, nakula sana dagaa, manyanya nyanya, kila kitu, si unajua zile bwana. Kwa blaza.
Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Nilikuwa napiga story na Jeusi, kaniambia hapa ndo sehemu ambapo anakuja kuchukua matunda, ndizi, yani matembele kuhakikisha kwamba mwili unakuwa fresh.
Kweli kweli.
Jeusi, pilau pia tunapika.
Si ndio zetu mapilau manini mamboga mboga kama kawaida. Nikija kwa mwanangu hata kama sielewi napata.
Hivi viungo unavichezea kama unavyochezea mic stejini mzee.
Anachezea mke wangu, so mimi tafadhali.
Wewe mnunuaji.
Mimi nanunua na mchumba wangu kama kawaida na anafanya mazingira.
Ukiachana na hivi vitu ambavyo anakuja kuchukua hapa, unaitafsiri vipi talent na namna gani anaishi na jamii?
Amna kama atakuwa msanii ni vizuri kwa sababu binadamu inabidi tujitahidi kutafuta. Kama hivi mimi natafuta na yeye akitafuta kivyovyote ndo kama hivi. Kuungishana kama kawaida na mimi tutasapotiana.
Fresh. Jeusi blaza akathibitisha unakula sana tembele mzee wangu. Unaongeza sana damu.
Damu nyingi sana.
Diet.
Unajua zile mwanangu bwana, sisi tunakula sana matembele, manini, maugali ya ndo yetu, madagaa ya bukubuku wale, si unajua si ndo zetu. Watu wa Kiswahili sisi tunajua.
Sometimes hayaungwi.
Misumari ya bati, mzee kuna misumari ya bati, unajua misumari ya bati?
Dagaa Mwanza wale si
Mimi napenda sana vitu kama hivyo, afu sipendi si mambo bwana. Mimi naishi lili, si maana kama hivyo tunakanyaga maji huko ndio maisha yetu.
huu ndo Uswahili, na ndio maana tumekuja kama Swahili Spotlight kujua namna gani ambavyo unaishi na jamii.
Unajua? Kabisa. Kabisa kabisa.
Jana nilikuwa nashuhudia show yako maeneo ya Mbezi Kimara. Show ilikuwa kali sana, ilikuwa kubwa kinoma, lakini ile ilikuwa club.
Na watu walikaa mpaka asubuhi hapo.
Nafikiri katika show ambazo uliingia bila kutumia kitu ni jana.
Ya.
Sikuona chupa pale katikati kwenye meza.
Kabisa jana nilikuwa nimekata kidogo, nimeacha nimeingia stage niko mtupu kabisa.
Kwa kumbe kuna uwezekano pia wa kufanya show ukiwa hujatumia kitu.
Ina uwezekano upo kama endapo inatokea uweze kufanya show, yani sasa umeenda sehemu sasa kando hamna hivyo vitu sasa. Ufanye show na maana na mtu ashakupa hela zake.
Jana ukutumia kitu na energy ilikuwa kubwa kinoma noma mzee wangu.
Lazima perform. Hatari, hatari, hatari.
Unafanya kitu poa sana mtaani. Mayeboyebo, mtoto wetu anavaga vile vitu
Mwanangu anavaa, kwani nasivai mwanangu?
eh? Sasa ndo ya force. Siku hizi watoto wanapendeza, unajua watoto wa masuperstar Jeusi.
Siku tafuta siku uje umuone mwanangu mimi.
Anakula sana hivi vitu.
Mtoto anakula vizuri, anavaa vizuri, yani kama kawaida, si unajua yani kila kitu, hana shida, hana shida.
Ndo mpaka aseme kwa nini kazaliwa Mswahili.
Baba yake rais president.
Na au nilisikia na makamu tutampata baadaye, sio?
Tutampata, utamuona, utampitia, utamuona.
Haina noma mzee wangu.
Utaingia
Jeusi, unaishi Uswahilini lakini kwa namna moja au nyingine ni kama uzunguni kwa sababu sisioni kelele nyingi.
Muda bado tu, muda bado. Hapa kuna yani hapa ukija hapa kuna makelele hapa. Kuna makelele muda huu ni bado muda wa watu kuja kuja. Hapa ni hatari. Hii ndio center yenyewe Saranga Matembo ukisikia.
Vurugu, Saranga Matembo.
Unajua zile bwana wana kibao hapo.
Kwa nini haujawahi kupata historia kwa nini pameitwa Matembo?
Utauliza sasa kuna mtu pale anaitwa mtoto wa Shondo, utamuuliza maswali kama hayo.
Enda wale si.
Pale utamuuliza.
Okay. Naona bucha, nyama nyama. Aodi mzee wangu. Shukrani sana. Naweza nikakaa. Heshima yako mkuu.
Eh bana, fresh mambo.
Kama kawa. Nipo na Jeusi.
Mkali huyu, mkali wa vina.
Kaniambia anakula sana nyama zako.
Mteja wangu mkubwa sana.
Jeusi ameniambia aga sometimes anachukua mpaka kilo 5. Sasa nimekuja kuthibitisha kama kweli ni kilo 5 au robo robo.
Huyo ina maana hata 10 kama kawaida.
Kilo 10.
10 ana.
Jeusi, kwa nini kilo 10? Unaishi na watu wangapi Jeusi?
Asante, mnaweza nikatoka nimekuwa nimetoka kwenye show zangu, nipo na washikaji zangu. Kwa nini sasa nisichukue nyama kilo 10 nikaishi na wanangu? Na wanangu kibao sana Saranga hii yani.
Hii maana yake ni kwamba muziki wa Singeli unalipa sana. Mzee, unamtafsiri vipi Jeusi kwenye game ya Singeli?
Mkali kwenye singeli, mkali wa vina. Yuko vizuri sana.
Jamii anaishi nayo vipi?
Yaani baba kipenzi chetu hicho.
Kuna msanii mwingine tofauti na Jeusi hapa?
Hapo, lakini sijawahi kuwaelewa zaidi ya Miayusho.
Miayusho. Hawaja hata kuchukua nyama.
Hao bwana robo nusu mambo ya Jeusi mwana huyu.
Nafikiri Jeusi ni mahali pekee ambapo anatunzwa kuhakikisha kwamba anazidi kuwa imara kwenye muziki, si ndio? Kama hivi nyama, mazingira safi kabisa, hiyo inakuwa fresh kabisa. Tuendelee na safari yetu mzee wangu.
Poa ndugu yangu.
Kule. Na hii t-shirt unashabikia pia muziki wa Marekani?
Leo nashabikia wanangu, unajua on time nasikiliza muziki mzuri nasikiliza mwanangu, unajua on time. Hivyo bwana, unajua.
Kuna mshikaji mmoja yupo Marekani anafanya muziki anaitwa 16 Tekashi. Anachana, lakini muziki wake namna anavyofanya ni kama singeli kwa namna moja au nyingine.
Ndio, ai bwana, umenikumbusha. Nafikiri kutoka kuna project ambazo za kwenda kufanya fanya Nigeria hivi, kuna muziki fulani ambayo kama ya kuchangamka changamka hivi. Sio ni utajua yote.
Nigeria kaka,
Nigeria kuna watu ambao wabidi nifanye nao collab hapo Nigeria. So nitakujuza kina nani, ile ni wakali.
hiyo tutapiga baadaye story. Ili utoke kijijini uende mjini kutafuta maisha, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukikumbuka ni kuwaaga wazee, si ndio? Nafikiri kuna baraka nyingi sana kwenye hizi genge zinamhusu Jeusi. Kuna wazee kibao ambao wakasema baraka nyingi kazipata kutoka kwa wale wazee.
Kabisa.
Muziki wa Singeli umebi blessed hapa. Tutaenda kupiga story na wazee wetu ili watuambie ni namna gani Jeusi anaishi na watu. Hivi ni viazi Jeusi.
Tamu hivi. Hapo hujaikuta miwa hapa, kuna miwa kibao hapa.
Kuna kuwaga na miwa. Miwa kisayansi ni inatengeneza nguvu.
Sana noma sana, noma sana.
Sukari sukari nini?
Mzee baba.
Miogo ndio imekosekana.
Mauti ya hivi mwamio na kusha yake.
Inatoa ai.
Ya, unajua zile bwana.
So mfuasi wa magonjwa Jeusi. Viazi anapiga.
Ya, mazakazaka yote.
Bana mzee, heshima yako. Salama kabisa. Biashara inaendaje?
Nzuri kabisa. Vipi hali yako?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi huko?
Huyu ni Jeusi. Ukimwangalia ameniambia kwamba anaweza akaenda kufanya muziki Marekani. Hii inawezekana kweli?
Huyo anakubalika. Maana Jeusi hana matatizo na mtu yoyote, anajulikana kwa Saranga yote.
Baraka zako ambazo umezitoa kwenye hili genge huenda zikawa zimemfanya kufika mahali Jeusi. Watu wanamkubali, sio Kimara tu, Dar es Salaam nzima, kwa sababu jana alikuwa na show Mbezi. Watu ambao wamehudhuria kwenye ile show ni wengi sana, na tunapiga story tunakuja hivi, aliniambia kwamba baraka nyingi nimezipata kwenye lile genge kwa sababu kuna wazee
Ni kweli sana bwana, jamaa tunamkubali kwa watu wote kwa hapa Saranga. Sasa tunashukuru Mungu amsaidie mpaka afike kokote tunakopata.
kwenye masuala ya kijamii, misiba, harusi, kuna wale watoto wanabatizwa, si ndio? Kuna watoto wanapokea kipaimara na nini, anashughulikaje?
Huyu bwana anashughulika vizuri sana, anaenda na wenzake vizuri, tunaye kwenye jamii yote tunamkubali.
Jeusi, mara mwisho kutoa mchango kwenye harusi ilikuwa lini Jeusi?
Sisi tunatoa sana michango, sisi sio harusi tu. Kila kitu sisi tunakuwa tuna support.
Lambi lambi.
32 mambo yote tuna support, sisi tupo na washikaji. Na mimi naishi maisha lili, yani si unajua sio vile ndo msanii, yani so ndo eti ni kwa simu mtani kwangu ni so mimi naishi paka na wanangu kama kawaida, yani kama sio msanii.
Uhalisia
Ukinikuta mtaani unajua. Hivyo ndo maisha yangu bwana.
Kama kuna wazee, mzee wangu kalala, kazi, majukumu, mwache apumzike mzee wangu. Heshima yako mzee. Asalamu alaikum. Kheri. Mungu anaenda, lakini pole na majukumu. Nitakuja kwa kuendelea kwanza kupumzisha ubongo. Jeusi anaishi vipi na jamii?
Yuko vizuri na jamii na watoto wote na vijana wote wa mtaani. Na mimi niseme tu, akitaka kufanikiwa lazima atoke huku kwenda sehemu nyingine, ajichanganye na wenzake, na naelewa Akutane na wenzake ambao wana vitu tofauti tofauti, atatoka vizuri.
Kimara ndo sehemu pekee ambapo nimekuta wazee hawajakaa kwenye draft, bao na mchezo gani ambao mwingine wazee wanapendelea sana kuachana na draft na bao?
Kuna drafti, kuna bao, kuna wanasema kuna nini nyingine, kuna karata, kuna zuna wanaita.
Alata I think. Jioni, lakini sasa mzee, kwa nini haupo hapo?
Sisi hatuna ile karia. Yaani ninavyosema karia ni tabia maana yake. Ile kukaa kule kwa kucheza ile kitu, sisi hatupo huko. Ushanielewa?
Mwambie kijana apambane.
Anapambana, anapambana.
Kutoka ajichanganye na wenzie wa juu, atatoka.
Swahili Spotlight. Aachwi mtu hapa.